Habari, mara nyingi sana nimekuwa nikizungumza juu ya kutokupendelea kunywa breakfast. Oh, breakfast, utakuwa umenisikia vizuri. Labda tuanze kwenye neno breakfast. Breakfast maana yake nini? Breakfast, vunja fasting, maana yake ni kufungulia kutoka kwenye mfungo. Shida ni kwamba watu wa marketing wametuaminisha na kutukadirisha kwamba breakfast ni chakula cha asubuhi, which is not true. Breakfast ni chakula ambacho unakula baada ya mfungo. Kwa hivyo unapokuwa umekula chakula cha usiku, kesho yake tuna assume ulikuwa kwenye mfungo. Kwa hiyo haimaanishi kwamba chakula ambacho utakula asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka saa 1, saa 2 mpaka saa 4 pale ndio breakfast. Hapana, tunamaanisha kile chakula ambacho utakula baada ya chakula cha usiku. Hiyo ndio breakfast, na hiyo ndio maana halisi ya neno breakfast. Shida ni kwamba jamii zetu zinaamini breakfast ni chakula cha asubuhi. Unaweza kukuta mtu amekula saa 4 ya usiku, saa 3 ya usiku, asubuhi kabla hajaenda kanisani, asubuhi kabla hajaenda kazini, unashangaa saa 2, saa 1 mtu anakula, anakwambia nini? Breakfast, breakfast. Kasumba tu. Mwisho wa siku mwili wa mwanadamu bado unakuwa na energy ya kutosha, kwa sababu mtu anapoamka anakuwa ametoka katika pumziko na anakuwa na kiwango kizuri cha energy ambayo inaweza kumsaidia tu kuweza kufika mbali. Kwa hivyo pendelea sana kupuuza vyakula vya asubuhi, breakfast, kwa sababu mwili bado unakuwa na energy na nguvu ya kukufikisha mbali zaidi. Mwili wa mwanadamu umeumbwa kwa kutumia nishati na vyakula kidogo. Wa enzi za mababu walikuwa wanakula kwa tabu sana. Walikuwa wanaenda kuwinda, wakipata mnyama ndipo wanakula. Kwa walikuwa wanakula mara chache sana, pengine mara moja kwa siku. Na waliweza kuishi kwa muda mrefu kwa sababu miili ilikuwa ni imara, miili ilikuwa haipati shida zile ambazo tunapata kwa sasa. Sasa mtu anaamka asubuhi, amekula usiku saa 5, saa 6, asubuhi anaamka saa 1, saa 2, kapiga hapo supu chapati 3, kashushia Pepsi baridi. Inafika hapo saa 5, saa 6, vruru, muda wa lunch. Yumo piga zake ugali nyama, ama anapiga zake makande huko, ama piga chips huko. Jioni jioni hapo yupo ana njaa tayari. Piga soda, piga juisi. Usiku yumo tena. Oh, mtu anakuwa anakula anakula anakula. Mwili wa mwanadamu una kitu kinaitwa kongosho ambao tunapatikana kwenye ini. Na kazi yake kubwa ni kutoa homoni mbili, insulin na glucagon. Insulin ni aina ya homoni ambayo kila unapokula kitu chenye sukari inatolewa kwenye kongosho, inaingia kwenye damu ili iweze kuweza kuitoa sukari na kuweza kusaidia seli ndani ya mwili kuweza kuvuna sukari na kupata nishati. Hiyo ndo kazi ya insulin. Kwa hiyo kila unapobugia kitu ambacho kina sukari, kongosho linamwaga insulin. Ukibugia soda, kongosho linamwaga insulin. Umekunywa chai yenye sukari, kongosho linamwaga insulin kwenye damu. Umekula sijui ugali, umekula sijui wali, umekula ngano, kongosho linamwaga insulin ili iende kupunguza sukari na kuweza kuhakikisha seli zinapata hiyo sukari kwa ajili ya nishati. Lakini vile vile sukari ambayo inakuwa ya ziada inatafutiwa sehemu ambazo zitaenda kuhifadhiwa, na huko ndiko inakoenda kuhifadhiwa kama mafuta. Ndio maana mtu anaongezeka uzito, mtu anakuwa na kitambi. Unadhani mtu anakuwa na kitambi kuna nini hapo? Sio kama umekuwa na wale kuku, ukiwa kuku fulani wana mafuta, ukiwakata unaweza kuona mtu ana kuku ina mafuta imejaa njano njano. Ndivyo hivyo ambavyo mtu anapokuwa na kitambi anakuwa na mafuta amejaza. Lakini pia kuna mafuta yanahifadhiwa kwenye ngozi, mafuta yanahifadhiwa kwenye viungo vya ndani, kwenye ini huko na vitu sehemu zingine nyingi nyingi. Hiyo ndio kazi ya insulin. Kwa hiyo kila unapokula mara nyingi insulin itatolewa ili kapambane kusaidia kuondosha sukari kwenye damu kwa kuzisaidia kwenda kwenye seli na vile vile kuweza kwenda kuzibadilisha na kwenda kuziweka mafichoni kwa kama mafuta. Kwa hivyo kwa nini tunasema usile breakfast? Ni kwa sababu mwili bado unakuwa na nguvu, mwili bado unakuwa na energy. Ni vizuri ukaendelea kuacha mwili ukatumia kile ambacho kiko ndani ya mwili, kwa sababu mwili unapokosa energy ndani ya mwili, yani unapokosa energy, kwamba tuseme sasa Haujanywa soda, haujala wali, haujala ugali, na unafika sehemu unahitaji energy. Mwili wenyewe automatically unasema aha, kumbe hapa hatuna energy, hapa hatuna nishati. Sasa tunafanyaje? Katumie yale mafuta yaliyohifadhiwa ndani ya mwili kutengeneza nishati. Kwa hiyo unapoacha kula breakfast, maana yake unakuwa unakula milo miwili. Pale ambapo unakuwa hauna nishati, imeisha, mwili automatically unaenda kubadilisha yale mafuta ambayo yako kwenye ngozi, kwenye maini huko, mafuta yaliyoko kwenye kitambi yanabadilishwa na kuleta na kuja kutumika kama kizalishi cha nishati. Na hapa sasa kongosho badala ya kutema insulin inatema glucagon, ambayo ni homoni ambayo inasaidia kwenda kubadilisha hayo mafuta yaliyohifadhiwa ndani ya mwili, na wewe unaweza kupata nishati. Na ili uweze kupungua mwili na kuweza kuwa na uwezo mzuri ama uwezo mkubwa wa kuweza kukata mafuta, kukata kitambi na kuwa na energy ya hali ya juu, ni lazima ujitahidi sana kupunguza ulaji wa sukari ili mwili wenyewe uchome mafuta wakati unazalisha nishati. Kwa hivyo tunaposema usile breakfast, maanake tunataka mwili upate angalau saa 14 baada ya chakula cha usiku na chakula kinachofuata pengine ambacho utakula mchana baadaye, baada ya kula asubuhi. Kwa hivyo hapa ndipo unapogundua kwamba hii watu huwa wanaita intermittent fasting, kufunga kwa vipindi, kufunga taratibu kwa vipindi. Kwa hiyo kwa mfano tuseme ukala saa 4 ya usiku au mchana, tuseme umekula saa 2 ya usiku. Saa 2 ya usiku maanake kesho yake tunabidi tuhesabu angalau saa 14. Saa 2 inaenda saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, 11, 12. Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, angalau saa 4 ama saa 5, saa 6. Ikifika saa 6 inakuwa umevusha saa 16. Hiyo itakuwa ni intermittent fasting nzuri. Hapo unauruhusu mwili wako kuweza kuchoma mafuta yaliyoko ndani ya mwili na kuweza kuzalisha nishati. Hapo ndipo unaanza kupungua mwili, hapo ndipo unaanza kupunguza zile haji za kula mara kwa mara. Unajua ukizoea kula milo miwili, unagundua kwamba hautakuwa unatamani chakula mara kwa mara, hautakuwa mtu ambaye unasikia njaa mara kwa mara, utakuwa ni mtu ambaye una energy, kwa sababu muda mwingi asubuhi unatakiwa tu unywe maji ya kunywa, kunywa vitu vya kimiminika. Unaweza ukachemsha maji, ukaweka limao, ukaweka tangawizi, unaweza kupata kahawa kidogo, unaweza kunywa green tea. Sio lazima ule kiporo asubuhi, sio lazima upige chapati na chapati, mandazi, sijui na supu, mwili bado unakuwa na nguvu. Kwa hiyo ukitaka uweze kuutengenezea mwili sustainability na uwezo wa utimilifu ndani ya mwili, hakikisha unapunguza mlo mmoja. Na mlo ambao ni rahisi sana kuupunguza ni mlo wa asubuhi, ambao huwa ni kasumba tu, hauna ulazima wowote, kwa sababu mwili bado unakuwa na energy ya juu. Ukiweza kusustain, ukiweza kupunguza huu mlo mmoja wa asubuhi ambao ni kasumba, utakuwa umejitengenezea kitu kizuri sana kwenye maisha, kwa sababu the more you eat, the more you suffer. Kadri unavyokula zaidi na unavyokula mara kwa mara, ndivyo mwili wako unavyougua. Na kadri unavyoishi kwa kutumia chakula kidogo, unavyopunguza ulaji, ndivyo mwili wako unajenga momentum na kuweza kutumia vizuri kile ambacho kilichopo ndani ya mwili na kuweza kuconsume mafuta yote na takataka zote ambazo ziko ndani ya mwili. Nikutie moyo, jitahidi sana kupunguza breakfast, kwa sababu breakfast sio chakula cha asubuhi. Breakfast ni chakula unachokula baada ya mfungo unaoanza baada ya chakula cha usiku. Kwa hiyo kuanzia sasa chukulia kichwani kwamba kumbe breakfast sio chakula cha asubuhi, bali ni chakula cha kufungua, ni chakula cha kuvunja funga ambayo umeianza tangu jana usiku. Naamini utakuwa umejifunza kitu kikubwa hapa. Na nikwambie tu kwamba binafsi nimekuwa nakula milo miwili kwa muda mrefu sasa, na inanitia nguvu sana. Muda mwingi huwa nakuwa na energy. Kwa kawaida mimi siku hizi sisikii njaa kabisa. Nikishakula chakula cha usiku, breakfast yangu mimi nakuja kupata saa 6, saa 7. Hapo saa 6, saa 7, wakati mwingine ndio mpaka saa 8. Hapo ndipo nakula chakula cha kwanza. Na baadaye jioni unakula chakula cha pili. Hiyo imeisha, lakini nakuwa na energy muda wote. Nikihitaji kula kitu na kunywa maji mengi, lita 2, lita 3, pengine kahawa kidogo, green tea, maji ya lemon, maji ya ginger.
Mwili unakuwa unatumia vitu vilivyoko ndani ya mwili na mwili unakuwa muda mwingi una nguvu sana. Kwa hiyo kama unasumbuka na unene, unasumbuka na kitambi, unasumbuka na nguvu za kiume, una sijui una ulcers, sijui tuseme una kisukari, sijui tuseme una magonjwa gani, magonjwa yote ya lishe, sijui hormonal imbalance, magonjwa yote ya lishe yanaweza kuwa combated kwa kupunguza ulaji na kwa kutumia vyakula ambavyo ni vizuri. Kwa hiyo wakati ukila unahakikisha unakula chakula kizuri na sio bidhaa, na unakula mara chache. Ukila usiku, asubuhi usikimbilie breakfast, nenda baadaye mpaka mchana. Pata chakula chako cha kwanza, then jioni chakula cha pili. Hiyo ni two meals a day. Two meals a day ni mfumo mzuri sana. Baadaye utaweza kwenda one meal a day, hapo utakuwa ni mshindi na kwa hakika utakuwa umebadilisha maisha yako kwa kiwango kikubwa sana. Niseme tu kwamba ukiweza kufanikiwa kulifanya hili, wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wenye afya njema na hospitali utaisikia tu. Barikiwa sana, chukua hatua mara moja. Kama umependa ujumbe huu kutoka kwenye video hii, hakikisha una subscribe kama hujatufuata bado, lakini pia dondosha comment yako na utuambie nini maoni yako kuhusiana na breakfast. Usisahau kulike na kuweza kushare ili watu wengi zaidi waweze kujifunza.